Tunaendelea na kusalimia katika jina la Yesu. Habari za leo. Wimbo huu Sayuni, mtunzi alikuwa anatoa majibu kwa pamoja na yote ya dunia, miiba iliyoko duniani. Duniani hakuna amani. Kuna vita baridi kati ya mataifa maskini na matajiri. Kuna vita kati ya ukoo na ukoo, familia na familia, vita kati ya binadamu na magonjwa. Hakuna mtengamano duniani wa kudumu. Lakini mwimbaji anasema kuna mji Sayuni, ni mji wa amani, ni maskani ya Mungu Baba. Lakini mwisho mwimbaji anaomba dua: Ee Mungu, nakuomba kwa moyo wangu wote, na mimi unirehemu niwe na sehemu katika mji wa Sayuni. Ee Mungu, nakuomba kwa moyo wangu wote, mimi nami unirehemu niwe na sehemu katika mji wa Sayuni. Lakini mwimbaji pia anatoa nasaha kwa jamii inayomzunguka, akiwapa jibu la kufika mji ule aliposema, Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Sayuni, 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 Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu, nami nikaingie Sayuni. Ndio maana Biblia inasema muimbe kwa roho, lakini muimbe kwa akili. Ndani ya uimbaji kuna maombi. Ndani ya kuimba kuna kumsifu Mungu. Ndani ya uimbaji kuna unabii. Ndani ya uimbaji kuna sadaka ya uvumba. Mtu mwingine anaimba wimbo lakini ni wa unabii ndani. Wanasema nilikuwa unaona hata wanamuziki wote ambao waliimba wasikufa au shida shida walikufa vile vile mapema. Mwimbaji mmoja mkuu Marekani aliimba kifo cha ghafla akapigwa risasi. Wapina akaimba kifo sio nini akapigwa risasi. Kwa ndani ya uimbaji huo unakuwemo unabii ndani ya uimbaji. Kwa mnapoimba ule wimbo utafakari, na kisha wimbo huo unakuwa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuna kitu katika Biblia kimeandikwa, ni muhimu sana kuzingatia. Ilikuwa ni miaka mitatu ya njaa wakati wa Elia. Elia anakwenda kwa mwanamke mjane wa Septa. Yule mama anaunga mdogo. Akasema, naunga mdogo sana, mchache sana. Nimeweka akiba ili nile na okota kuni hizi ili nikapike chakula cha kunitosha mimi na mtoto wangu ili tule tufe. Mungu ndio utoshelevu wetu. Ebeneza, El Shaddai ndio utoshelevu wetu. Pale ambapo sisi tunapungua, basi Mungu ni utoshelevu wetu. Kweli unga ulikuwa mchache, lakini kwa sababu neno la Mungu linasema nenda kaandae ule unga mdogo, kaandae kwanza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Yaani katika maisha yako yote mpe Mungu kipaumbele. Halikadhalika na Mungu naye atakupa kipaumbele. Tafuteni ufalme kwanza na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mungu kwako awe ni Alfa na Omega. Ukimpa Mungu kipaumbele Katika maisha yako, hakika yake utapata upendeleo wa ajabu. Ndio. Kwa hiyo mama alianza kwanza kumhudumia Elia kama mtumishi wa Mungu. Kurudi kwenye chungu, kwenye lile la unga, akakuta unga bado uko vile vile, haujazidi lakini haujapungua. Akapika kwa mtoto wake, anaamka kesho asubuhi uko vile vile, haujazidi wala hujapungua. Ulikuwa unga mdogo lakini ulitosha hata msimu wa tabu uishe kupita. Sikiliza. Lakini Yesu alisema ufalme wa Mungu unaanza kama chembe haradali. Chembe haradali ni mbegu ndogo sana, lakini matokeo yake huwa mti mkubwa na huwa matuo na maskani ya ndege mbalimbali wa anga na kivuli wakati wa hali. Biblia inasema kitabu cha Hezekia, usidharau siku ya mambo madogo, usifanye upuuzi katika mambo madogo. Anasema kitabu cha Mhubiri, tukamatieni wale mbweha wadogo, japo mbweha ni wadogo, lakini wana uwezo wa kuleta uharibifu. Na Waswahili walisema mdharau mwiba huota tende. Waswahili walisema mchicha mdogo, mbuyu ulianza kama mchicha. Na Waswahili wakaenda mbali zaidi, wakasema haba na haba hujaza kibaba. Lakini katika Torati 15 Moses anasema ile nchi mnayoiendea, nchi ya maziwa na asali, nchi ya makomamanga ambayo Mungu atawapa, hatawapa yote, atawapa kidogo kidogo. Kwa unapokuwa na maono ya kujenga nyumba, usiogope kuanza na bati moja. Kiwanja unacho, na usiogope kuanza kuweka akaunti ya kiwanja. Weka fedha benki hata shilingi 10,000. Maana maisha ni imani. Sema naamini nitajenga nyumba ya milioni 200. Unaanza, unasubutu. Kumbuka ulikuwa ni mikate mitano tu. Walianza kuwapa watu mikate mitano wakijua ni michache, lakini ilitosha na hata kubaki. Hii hapo ndio maisha ya mtu mwenye haki. Mwenye haki anaishi kwa imani, na pasina imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na imani bila matendo imekufa. Akaunti yangu hii ni kwa ajili ya ujenzi. Utaona Mungu anafungua milango. Ndio, unaanza na bati moja, unaanza na mfuko moja, inakuwa 10. Unaita vijana wanakoroga tofali, utaona maisha yanaendelea. Ndio maana unasema usidharau siku ya mambo madogo. Hata Rumi, mji mkubwa katika mataifa ya Ulaya, miaka ile haukujengwa kwa siku moja. Hakuna nyongeza, hakuna nyongeza ambayo ina hasara. Chochote ambacho nyongeza kiheshimu, kupitia hiyo hicho kichache nacho Mungu atakuinua zaidi. Ndio maana tunasema mdogo mdogo, mdogo mdogo, kadhalika na kadhalika. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, ye, mdogo mdogo, mdogo mdogo, ye, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, ye, mdogo mdogo, mdogo mdogo, ye. Twaenda, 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 mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, ye, mdogo mdogo, mdogo mdogo, ye. Twaenda, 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 ye, twaenda, oh, mdogo mdogo, mdogo mdogo, Twaenda, twaenda ye, twaenda wo, twaenda we, twaenda wo, twaenda, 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 twaenda. Haleluya. Mpaka mamla. Tulianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Tulianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Tulianza na Mungu, tunaanza na Mungu 21. Tunaanza na Mungu 21. Tunaanza na Mungu 21. Tunaanza na Mungu mwaka 21. Tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu 21. Tunaanza na Mungu 21. Tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, tamaliza na Mungu. Tunaanza na Mungu, tamaliza na Mungu. Tulianza na Mungu, na Mungu, tulianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Tulianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Kwa sala na maombi, kwa maombi, kwa maombi, nilianza na Mungu. Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Vita na corona, tulianza na Mungu. Vita na corona, tamaliza na Mungu. Vita ya corona, tulianza na Mungu. Vita ya corona, tamaliza na Mungu. Tulianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Tulianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Kwa sala na maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Anza na Mungu, tamaliza na Mungu. Anza na Mungu, tamaliza. Iko vile katika jina la Yesu aliye hai. Tulianza na Mungu, Namaliza na Mungu. Sasa mtazamaji, nasema tulianza na Mungu vita yetu na corona. Kwa mfano 2020 tulianza na Mungu na Mungu akakutetea. Corona ikusambaa katika nchi yetu kwa kasi sana kama mataifa mengine, na kimsingi iliondoka. Japo sasa tuna mashaka, watu wanasema sema kwamba imekuja corona ya aina nyingine, lakini Mungu ambaye tuokoa na corona mwaka uliopita hajasafiri, bado yupo pamoja na sisi. Taratibu zile zile ambazo zilitumika tukaishinda corona, tuende nazo. Maandiko yanasema Mungu aliyeniokoa na dubu na simba ndiye ataniokoa na Mfilisti huyu. Mungu aliyeponya nchi yetu ya corona mwaka uliopita ndiye atatuponya na corona hii mpya. Maana Mungu wetu yuko hai, Mungu wetu hachoki wala hasinzii wala hazimii. Yeye ni Alfa na Omega. Katika maeneo mengine yote tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Katika jina la Yesu, maandiko yanasema kile unachokiogopa ndicho kitakachokuzuru. Anasema kitabu cha Ayubu, kile nilichokiogopa ndicho ambacho kinizuru. Ndio maana katika maandiko imeandikwa mara chungu nzima, usiogope, usiogope. Unaposikia habari yote mbaya mbaya, cha kwanza, hatua ya kwanza kufanya, ondoa hofu, muamini Mungu, utauona utukufu wake katika jina la Yesu. Hata shetani atatushangaa kama tukianza kuingia hofu kwa ajili ya corona, huyu kuona mpya, hata shetani atatushangaa. Kama nyinyi mlimuona Mungu mwaka jana, Mungu wenu tena kivipi tena? Itakuwa ni ukiukwaji mkubwa sana wa kukosa shukrani mbele za Mungu Baba. Tumwambie shetani aruta continue. Pambano dhidi ya corona bado yanaendelea, hatutishwi wala hatuogopi, na Mungu wetu atatusaidia. Lakini maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu. Watu wanaweza kusema vibaya, watu wanaweza kukutenga na kadhalika na kadhalika, lakini wakati wote, wakati mziki unapanda, mimi naendelea kusema wakati wote lakini jua upendo wa Mungu kama bahari unakuzunguka. Upendo wa Mungu unakutosha wakati wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata watu waseme vibaya, upendo wa Mungu uko na wewe. Hayo mapendo, hayo mapendo yanizunguka kama bahari. Hayo mapendo, hayo mapendo yanizunguka kama bahari. Watu waseme nyume na mimi, hayo mapendo yanizunguka oko na okoho, kole na kole, hayo mapendo yanizunguka kama bahari, kama bahari. Hayo mapendo yanizunguka kama bahari, kama bahari. Hayo mapendo yanizunguka oko na okoho, kole na kole, hayo mapendo yanizunguka. Hayo mapendo, hayo Yanizunguka kama bahari, hata waseme kinyume na mimi, hayo mapendo yanizunguka. Ili lingine la corona nimelisema kwa sababu kuna maneno na watu wanasema kina Mzee Upako ndio wapotoshaji hawa, hii corona ina. Mimi sijasema hivyo, sijasema watu wasifanye wasichukue tahadhari. Nasema tusiogope. Sababu hata uoga peke yake unaua. Nachosema tusiogope. Mungu wetu bado yuko pamoja na sisi, hajatuacha, na Mungu hawezi kujiaibisha. Dunia nzima ilijua Tanzania imetangaza haina corona kwa sababu imeomba Mungu. Sasa Mungu hawezi kutuaibisha, ndio tunachosema. Sisemi sijui msichukue tahadhari, ninachosema msiogope. Mungu bado yupo. Nitakuwa kiongozi wa kiroho ajabu sana. Nasema ogopeni kuna corona. Ogopeni kuna corona. Likiingia lipaka ndani ya nyumba, baba cha kwanza anaambia watu wake msiogope. Ndio kauli ya kwanza ya baba. Sio ndio nakimbia ufunguni. Baba anatoka kule ndani anakwenda nje kupigana hilo limbwa mwitu, huku akiambia familia yake msiogope. Msiogope. Ndio maana ya baba. Baba hawezi kuwajaza watu wake hofu. Kuna limbwa mwitu tena linauaga watu. Kauli ya baba atasema msiogope, niko napambana nalo. Kwa hiyo nasema japo tumesikia kuna makorona, sio linakuja kwa sura nyingine, tusiogope maana Mungu wetu hawezi, Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Tusiogope maana Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Lakini pia watu wanasema, nasikia siku hizi vijana kwenye ma online haya, kwenye hivi radio VFM FM hivi, wanafikiri, nafikiria kutokana na madhehebu mengine ya Kikristo ndio unaonekana wewe muelewa bisho sharubaro, wewe unakuwa mshenzi tu. Mtanzania yote aliyestaarabika, Mtanzania hasa anayejua utamaduni wa nchi hii, hatukani dini ya mtu, hatukani dhehebu la watu wengine, kwa sababu tumejenga utamaduni wa kuheshimiana. Kila dhehebu linaheshimu dhehebu lingine, ndio utamaduni wetu. Yeah? Kila kanisa linaheshimu kanisa lingine. Ndio maana taifa letu lina amani mpaka leo. Tungejenga utamaduni wa kuona kuna dini zingine za kipumbavu, zingine za kishenzi, zingine za karanga, zingine za maandazi, hii amani ingekuwa ni hadithi tu. Taifa letu linasifika kwa upendo, kwa amani na umoja, kwa sababu tunaheshimu dini na madhehebu ya watu wengine. Unaweza ukasema, oh, nasikia siku kuna makanisa yametokea yanaombea watu kupata hela. Duniani hakuna kanisa ambalo liombei watu kupata hela, hata la kwako. Ndio maana ukitoa sadaka, anachofanya padri anasema Mungu walipotoa warudishie. Akurudishie ni shati. Umetoa shati pale? Umetoa shati? Padri au mwinjilisti au baba mchungaji au askofu ameshika lile kapu la sadaka, huwa anasemaga nini? Si anasema Mungu wabariki. Akubariki nini? Wewe na nywele nyingi. Akubariki kwa maana umetoa fedha, Mungu akubariki upate zingine. Ila pengine lugha tu ndio inakutatanisha. Lakini ni maneno moja kwa moja, Mungu ametoa fedha shilingi 5,000, mrudishie 5,000 na kuzidi na kuongezeka. Hakuna kanisa duniani ambayo linaombea watu wake wakose hela. Makanisa yote duniani yanaombea watu wabarikiwe, wawe vichwa, wasiwe mkia, wasikopeshe, wasikope, wakopeshe. Watu wao wasiishi na madeni, wasiwe na mikosi, wasiwe na roho za umaskini. Makanisa yote duniani. Kwa hiyo ninachosema, mnapoheshimiana watu wa madhehebu mbalimbali, msijali dhehebu limetokea wapi, limetokea Italy, bora ni kanisa, bora ni dini, heshimu. Hii imetokea Ujerumani, heshimu. Hii imetokea Ufaransa, heshimu. Hii imetokea Marekani, heshimu. Bora iko hapa inafanya kazi zake bila kuvunja sheria za nchi, heshimu. Imetokea kwetu kule Isimani, heshimu. Dini imeanzishwa na Mwafrika, heshimu. Dini imeanzishwa na Muhindi, heshimu. Hii imeanzishwa na Mdengereko, heshimu. Mkifanya hivyo, hiyo ndio Torati na manabii, na huo ndio Tanzania halisi katika jina la Yesu aliye hai. Sasa tunasema tunaposikia habari mbaya, makorona, sijui maajali, sijui manini, mimi nakumbuka miaka mingi iliyopita neno moja ambalo Yesu aliniahidi ni kwamba yeye atasimama na mimi. Napoendeleza gurudumu la Injili, nafanya kazi hii ya uinjilisti, kazi hii ya kuinjilisti, ya kuinjili, kupeleka mbele Injili, ambacho mwalimu aliniahidi ni kwamba atasimama na mimi, atasimama na sisi. Tutapita katika moto, lakini kamwe hatuwezi kuteketea. Tukumbuke, nyumba kama Mungu halindi, walindao wafanya kazi bure. Hata ukiweka walinzi wa aina gani, kama Mungu halindi nyumba yako, wafanya kazi bure. Kwa hiyo mwalimu alisema, sintakuacha, nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari, nitasimama na wewe. Nakumbuka, usinene mapotofu, utakuwa chumvi iliyoharibika. Na Yesu anasema chumvi ikiharibika yafaa nini? Yafaa kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Lakini wakati wote kubali kuwa chumvi, kwa sababu ya watu wengine kubarikiwa, kwa sababu ya watu wengine kupata ufahamu, kwa sababu ya watu wengine kukutana na Mungu. Uwe majibu ya kiroho ya watu wengine, na Baba wa milele atakubariki sana na atasimama na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Ulisema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi, na mimi tasimama na mimi, na mimi tasimama na mimi, mimi tasimama na mimi, na mimi tasimama na mimi, tasimama na mimi, na mimi tasimama na mimi, nisema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi, mimi na mimi, na mimi, sema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi, utasimama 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 na mimi. Ulisema utasimama na mimi, na mimi, sema tasimama na mimi, na mimi, Atasimama nami. Mungu wa mbinguni azidi kukusimamia, akusimamie zidi ya mambo ya dunia, asimamie kazi ya mikono yako, asimame na wewe kama ni mkulima, kama ni baba mchungaji kama mimi katika huduma yako ya kichungaji, Mungu asimame na wewe. Kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Mungu asimame na huduma yako. Mfanyabiashara wa Mwanza Mabatini, Mungu asimame na kazi yako ya biashara. Huu mbunge, huu waziri, Mungu asimame na waziri wako na ubunge wako, ili ufanye kazi kwa ufanisi, utimize ahadi ambazo uliwaahidi wapiga kura wako. Kwa kila mmoja na kuombea dua, Mungu wa mbinguni asimame na wewe. Unasoma, chukua degree, masters, Mungu akusimamie, ufanye vizuri, kisha urudi uje utumikie taifa letu katika jina la Yesu. Lakini sasa Biblia inasema Mungu anaahidi kutuponya, atatuponya na magonjwa yetu yote na hataweka malazi juu yetu, na kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Lakini duniani kuna wakati wote mazingira yanabadilika, inakuja kansa, inakuja HIV, si mafua ya ndege, si mafua si ya kunguru, si mafua si ya sisimizi. Lakini nasema kwa imani tutapita katikati yake. Mawimbi mengi sana yachafua ile njia yetu, mvua njia imechafuka, lakini kwa imani ya Kristo Yesu, katikati ya vumbi hili kubwa la shetani lilivyotibuka, tutapita katikati yake. Sasa mawimbi mengi sana, tutapita katikati yake. Si ndio? Mawimbi mengi Bwana yachafua ile njia yetu, na vumbi nalo Bwana latibuka, mbingu za fifia. Mawimbi mengi Bwana yachafua ile njia yetu, na vumbi nalo Bwana latibuka, mbingu za fifia. Na kwa imani tutapita katikati yake, na kwa imani tutapita katikati yake, na kwa imani tutapita katikati Mengi Bwana yachafua ile njia yetu. Mawimbi mengi Bwana yachafua ile njia yetu. Na vumbi nalo Bwana latibuka, mbingu za fifia. Na kwa imani tutapita katikati yake. Na kwa imani tutapita katikati yake. Na kwa imani tutapita katikati yake. Sikiliza. Watu wanaleta habari mbaya. Jamani, si corona, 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 si nini? Tusitiane hofu hapa. Tutashinda tu. Tumwamini Mungu bila kukiuka zile taratibu kama watatuambia. Si tuende kuamini Mungu. Ndio tunasema hapa. Mawimbi yatibuka ile mbingu, ya chafua ile njia yetu. Tushaanza kusahau habari za corona. Ndio. Na vumbi nao limetibuka, lakini kwa imani tutapita katikati yake. Kwa imani tutapita katikati yake. Mawimbi mengi Bwana yatibuka, mbingu za fifi. Mawimbi mengi Bwana yachafua ile njia yetu. Na vumbi nalo Bwana latibuka, mbingu za fifia. Na kwa imani tutapita katikati yake. Na kwa imani tutapita katikati yake. Tusaidie Bwana, tuinue macho kwako wewe, na kwako tutashinda, kwako wewe uliye. Paulo mtume anasema tunaweza mambo yote katika yeye atiye nguvu. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tutapita katikati ya moto, hatutateketea. Tutapita katikati ya maji mengi, hatatukarikisha. Hakuna silaha itafanikiwa juu yetu, wala hakuna ulimi utakaotuhukumu kama mkosa. Simamia maneno hayo na Mungu akubariki sana. Kupita barikiwa. Nakaribia kumaliza kwa kusema hivi. Injili aliimba mwimbaji mmoja anaitwa Mwamwenda Hakimu pale Mbalizi. Sio jambo tu. Maisha ya haki yana vita vyake. Maandiko yanasema mwenye haki ana majaribu mengi sana. Kitabu cha Yuda kimeandika hivyo. Mateso mwenye haki ni mengi, lakini Mungu muokoa nao yote. Katika Zaburi imeandikwa, kitabu cha Yuda imeandika hivyo, mateso aliyopata Lutu wakati anaishi nchi ile ya Gomora, lakini Mungu alimuokoa nayo yote. Tunasema hivi, tunasema hata Yesu mwenyewe ambaye alikuwa mwana wa Mungu alimwamba msalabani. Bartimayo walimtupa kwenye moto, kwenye pipa la moto, kisha wakamchuna ngozi yake. Kwa hiyo injili si jambo lele mama, lazima tusimame imara kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Haleluya!
Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Yesu oh, mwalimu, usiniache. Ovyo ovyo. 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 Yesu oh, mwalimu wangu Yesu, Mwokozi wangu Yesu, usiniache, usiniache. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Haleluya. Iko vipi? Katika jina la Yesu aliye. Asante, asante. Nakutakia alasiri njema.